Weje, hey,
Ah. Hmm.
kwa kama unioni sasa.
Ah. Hmm.
Vipi mzee wangu?
Ah. Ah.
Inakuwaje mzee?
Kama kaa ndugu yangu.
Mwanangu, kwa mimi ulikuwa unioni uongo?
Ah, tatizo nayo umebonyea sana hapa.
Kwa mimi niko kaa kifutu.
Hamna, si unaona position ulokaa?
Mkaa chini mwanangu, meseji zangu naona ujibu.
Ah, Nanga umeanza meseji gani na wewe?
Meseji unazokutumia ujibu. Mpaka najiuliza mimi na tuna changamoto gani?
WhatsApp au?
Kawaida.
Ah, kawaida. Kawaida mimi natumia namba nyingine.
So ile mwisho 89.
Ah, so ile. Kawaida mimi natumia namba nyingine ile pale WhatsApp tu.
Ah, basi mimi nimetuma kawaida nashangaa. Ujibu mwanangu, nikasema kuna shida gani? Vipi sasa mwanangu, ujumbe wangu ulimfikishia Elini?
Ah. Ya, nilimfikishia. Nilimfikishia vizuri tu.
Akasemaje?
Ah. Mi nilifuata kama ulivyoniagiza pale.
Ah.
Na uzuri siku ile ile ujue nilimkuta.
Wewe mlizungumza, si ndio? Kajibuje ulivyomwambia?
Tulizungumza na nikamwambia, wewe si uliniambia nikutaje?
Ndio.
Kwamba zile zawadi na nini na ile barua
Zumuni la barua, nikamwambia wewe sema
ni wewe. Kwa nikaongea naye fresh.
Kajibu vipi? Si ndio hicho ninachotaka kukwambia, majibu yangu mimi vipi? Kajibu vipi? Wewe ulivyokuwa unaongea naye reaction yake ilikuwaje?
Sasa mimi nilimwambia ni wewe kama ulivyosema, lakini akawa ananiuliza uliza yupi ndo yupi, mimi nikaa namuelekeza.
Ndio.
Maana kama alikuwa akujuijui fulani hivi.
Ndio, inawezekana hajanijua, inawezekana.
Nikamwambia Nanga mbona anafahamika hapa? Mnene mnene fulani hivi, mchizi ule mweusi.
Kwa hiyo imekuwaje yani dakika ya mwisho?
Ah, sema alinijibu.
Ndio hilo nataka nisikie, akakujibu vipi?
Au umesikia Nanga? Maana hapa mimi si unajua nilikuwa napita hivi naingia juu pale. We kama vipi, tafuta muda tukae afu tuongee basi. Au unasema?
Sasa muda wa nini wakati hapa tunakaa tunazungumza kabisa, lazima huo muda wa nini sasa?
Ah, yani muda fulani ambao wewe utakuwa umetulia hivi.
Mimi nimetulia hapa, si umeona hapa nipo kwenye kiupepo fani na habari hizi ndugu yangu. Wewe unataka nitulie nikatulie.
Wewe yani nikwambie hapa kweli Nanga?
Wewe niambie usiogope hata kidogo, niambie tu, mimi nakusikiliza, niambie.
Sema kunijibu mimi mbona alinijibu?
Ndio hiyo nataka nisikie wewe alivyokujibu kakwambia nini ili nijue mimi nafanyaje. Wewe alivyokujibu tu niambie basi.
Tatizo wewe Nanga nao na haraka. Yaani vitu ungetulia sehemu, tukae hivi ambao hata wewe umeshiba na nini.
Sasa tumekutana hapa tunatakiwa tuzungumze jambo liishe. Wewe unataka tukutane tena tukutane wapi? Wakati tunaweza tukakaa tukazungumza na jambo likaisha, unataka tukutane wapi tena?
Ah. Basi umesikia? Ah, kwa sababu ile barua kwani si umeandika wewe?
Wewe mwanangu, kwani kajibu vipi? Wewe mniambie mimi alichojibu, kajibu vipi?
Ah.
Nielekeza alivyojibu. Mako unazunguka barua barua barua, kajibu vipi?
Mimi alinijibu. Tatizo mimi sitaki kuonekana mbaya.
Wewe sio mbaya, wewe sema alivyo, wewe si ndio umepeleka barua, sema. Sema, kajibu vipi?
Ah, mimi baada basi Nanga, wewe nao unakuwa mtata kweli.
Wewe nitakuja kukupiga na jiwe. Kajibu vipi? Unanzingua sasa. Kajibu vipi?
Alichojibu tu pale kasema bwana, yani yeye kati mtaani ni mtu ambaye anajiheshimu.
Ndio.
Umeona? Na katika kujiheshimu kwake yeye pia ni mdada fulani wa makamo, ndio alivyosema yeye.
Hivyo tu.
Kwa hiyo kwenye umri wake hawezi na mtu kama wewe sijui, yani
Hawezi?
kasema hivi, yani hawezi mtu kama wewe. Nikamwambia ah, yani hivyo alimwambia,
Hawezi kuwa kama wewe ndo nini? Yaani wewe nenda direct, hawezi kuwa kama wewe ndo nini? Hawezi?
yani yeye mtu mwenye heshima zake
Hiyo nimesikia mtu mwenye heshima zake hawezi kuwa kama wewe hapa kati.
yani hawezi kuishi mtu kama sema Nanga, mimi nitakutumia message ndugu yangu. Yani ujasiri kidogo na mimi nitakutumia message alivyokuambia.
Kwani kanitukana?
Ah, hajakutukana, sema nitakutumia message.